Bila shaka mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama SemaNaCitizen ambapo tunaendelea kuangazia swala zima la uhalifu wa kimataifa na vilevile kabisa uhalifu mitandaoni, ambapo ama uhalifu mamboleo tu tuseme, manake yote haya yanatokana na maendeleo ambayo pia vilevile kabisa kama taifa tunaendelea kupiga katika nyanja za kimitandao na vilevile kabisa kiteknolojia. Na sasa nitajumuika naye Collins Shitiabayi ili aweze kutueleza pale ambapo pale yupo mambo yako namna gani kuambatana na swala zima la uhalifu wa kimataifa. Kwako Shitiabayi.
Hassan, hapa katika mji wa Kitale au kaunti ya Trans Nzoia, nimekuwa nikizungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hili, wanasema kwamba japo teknolojia ya mtandao ni teknolojia bora sana katika ulimwengu wa sasa, inakabiliwa na changamoto si haba. Kwa mfano, uhalifu wa mtandao. Baadhi yao wamekuwa wakitapeliwa kwamba wametumiwa zawadi kutoka mataifa ya ughaibuni na wanaitishwa kama $100 ndiposa zawadi hizo ziweze kuwafikia. Wengine wanatumiwa kwamba wanasema kuna elimu ya bure ambayo inatolewa katika mataifa ya ughaibuni, na iwapo watatoa pesa kiasi fulani basi wataweza kupata nafasi hizo. Na moja kwa moja nitazungumza na baadhi ya wageni wangu ambao wameweza kukabiliwa na masuala kama hayo. Hebu utuambie Pastor, wewe umewahi kutapeliwa namna gani katika swala la mtandao? Songea upande huu kidogo.
Majina yangu naitwa Mchungaji Peter Wamocho wa kanisa la IVC hapa Kitale. Mimi sijatapeliwa, lakini kuna yule alijaribu kunitapeli. Anajaribu kutuma ujumbe wa kusema kwamba kuna zawadi nimetumiwa na vitu kama hizo, lakini kwa sababu ninaelewa mambo ya teknolojia nikawa nimegundua ni ulaghai, na hii ni jambo ambalo watu wengi wamepatikana katika hii hali wakaibiwa pesa na vitu kama hizo. Kwa kweli teknolojia ni kitu kizuri sana kwa sababu ya jamii yetu, lakini hiyo uhalifu wa teknolojia unatembea hata katika jamii zetu, kwa sababu watoto wetu wamepata fursa ya kuweza kutumia simu na vitu kama hizo, na kama hatuwezi kuwa na hali ya kuweza kudhibiti jinsi wanavyotumia hizi simu, inaweza kutuweka katika hali ngumu sana, kwa sababu wakati mwingine wanaingia katika internet wanafanya vitu ambavyo sisi hatuwezi kuelewa. Kwa hivyo ni jukumu la wazazi, licha ya kuwa kuna sheria ambayo inaathiri tabia kama hiyo, lakini pia ni vizuri kama wazazi tuweze kufundisha watu wetu, tuweze kufundisha watoto wajue kwamba ukitumia teknolojia katika njia isiyofaa itakuja kuweka katika hali mbaya. Na kwa kweli, by the way, ukienda katika koti inaenda up to 10 million fine, na hiyo ni hali ambayo watu wengi hawajaweza kuelewa.
Wewe ulijuaje kwamba yule alikuwa mtapeli ambaye anakuitisha $100 ndiposa akupatie zawadi yako?
No, nilijua kwa sababu mtu akikwambia anakupa zawadi, zawadi haina gharama yoyote. Hata Mungu anapotupa zawadi ametupa bure. Kwa hivyo hii, kama mimi ni mchungaji, niko na Roho wa Mungu ambaye ananisaidia kuelewa kwamba hii ni uongo na hii ni ukweli, kwa sababu zawadi ni kitu cha bure. Kwa hivyo haihitaji iwe na gharama yoyote ndani yake.
Je, sheria zilizopo zina uwezo wa kudhibiti hii uhalifu katika mtandao?
Sheria ina uwezo. Sheria ina uwezo mwingi sana sana wa kuweza kuadhibu hao watu ambao wanafanya ya mambo ya utapeli, lakini kwa sababu ya watu kutotilia mkazo na kuelewa kwamba kuna sheria, kwa sababu kuna watu wanafanya vitu katika hali ya kuignore na haelewi kwamba kuna sheria, lakini ni vizuri wananchi waelewe kwamba kuna sheria ambayo inaadhibu watu ambao wanatumia ugaidi kupitia mtandao. Kwa hivyo kuna sheria.
Asante. Kama ulivyosikia Hassan Mugambi hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, kuna baadhi wengi wangelipenda kuongea, lakini kwa sababu ya muda wanasema kwamba japo wametapeliwa na japo waliweza kugundua ni utapeli, walishindwa ni pahali gani wanaweza kwenda kuripoti ndiposa hatua madhubuti ziweze kuchukuliwa na wengine wasiendelee kutapeliwa ama hiyo uhalifu wa mtandaoni usiendelee kuenezwa katika eneo hili kaunti ya Trans Nzoia. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabayi, kwako Hassan Mugambi.
Naam, shukran sana Collins Shitiabayi kutoka kaunti hiyo. Na hapa ndipo basi nitakuwa namleta mwenzangu George Njoroge ambaye amejumuika nasi sasa hivi, mtaalamu wa masuala ya mitandao. Kwanza kabisa tuanze na kujibu baadhi ya maswali ambayo yameulizwa pale na wale wageni ambao walizungumza naye Collins Shitiabayi. Wanasema kwamba wameweza kugongwa lakini wakatoa zile pesa na hawajui watoe ripoti kwa nani ili utapeli kama huu usiendelee kufanyika kwa mwingine na mwingine?
Naam. Well, cha muhimu kwamba ni kwamba watu wanatapeliwa sana, na yule ambaye alitoa example ya kutumiwa kwamba ametumiwa zawadi na amezawadiwa na mtu na ilhali hakumfahamu yule mtu, hilo ni kitu ambacho kinakuwa pamoja nasi kila siku, kwa sababu kila siku unapata SMS inakwambia, oh, umepata loan ya Equity, umepata loan ya KCB, ambayo kweli ni kwamba ukiangalia ni SMS haijatoka kwenye benki, imetoka kwenye mtu. Kuna watu ambao wametengeneza maisha yao yawe ni maisha ya kutapeli watu, na tunafaa kuelewa kwamba utumiaji wa teknolojia utakuwa ni kitu ambacho tutaendelea kuwa nacho, na kama vile ambavyo tulifunzwa na wazazi wetu tukiwa vijana wadogo kwamba ujue jinsi ya kujua mtapeli, jinsi ya kujua mtu anakudanganya, usikule chakula kwa wenyewe. Itabidi sasa wazazi wabadilishe, na sasa tuanze kuwafunza watoto wetu kuhusu utumiaji wa teknolojia. Cha muhimu ni kwamba sisi tunawaachia watoto wasioelewe maneno, ama sisi hatuwafunzi watu ambao wanatumia teknolojia hali ambayo inakuwa kitu wanaita kwa kimombo pitfalls, ambazo matatizo ambayo utaweza kuwapata ukitumia ile teknolojia. Watu wanatapeliwa sana, na duniani kote imekuwa ni kitu ambacho kimetiliwa sana maanane kwamba sheria inatungwa ya kuhakikisha kwamba watu ambao wanatapeli watu wanaadhibiwa, na cha muhimu kwamba inakuwa kuna mfuatilizo mzuri ambapo unaweza kufanyika. So the main thing ni kwamba watu wanaweza kuripoti kwenye polisi na kuhakikisha kwamba polisi wanafanya ule investigation ya kuhakikisha kwamba watu ambao wale wanakuwa ni washukiwa wanaweza kukamatwa, wanaweza kufunguliwa mashtaka. Yeah.
Labda kwako Juliana Awino ambaye ni mshauri wa vijana, ukirejelea tu ile ulivyotueleza hapo awali kwamba ulifanya utafiti fulani ambapo kuna baadhi ya watu ambao waliweza kujitokeza kuwa ni wenye kuwashawishi watoto wadogo, na yeye mwenyewe akafungua ile account inajulikana kama pseudo account.
Naam.
Na ni nini hasa uliona katika mtandao?
Pale ni kama kuna dunia ingine, maana unapata kuna wale watu wanaamka asubuhi, hiyo ndio kazi yake. Akiweka bundles anajua kama ataweza kuzungumza kwa watu 100 kwa siku atapata watu 20, na hawajali kama ni mtu ambaye pesa yake labda ni mama ameenda mahali akafanya biashara akaweza kutapeliwa, hawajali. Lakini tumeweza kurudisha zile ripoti kwa different organizations, kwa sababu serikali inafaa ikuwe na jukumu fulani. Association kama hiyo nimefurahia kuweza kujua ipo leo, inafaa ikuwe na partnership na vijana. Unaangalia kila siku tunafurahia watoto wana graduate. As a country tunafaa tukuwe na wasiwasi sana, maana hawa watoto tunaangalia kila mwaka Mungu anabariki watu na ujuzi fulani, na kwa teknolojia hivi sasa tunazaliwa watoto ambaye mtoto mdogo sana ashajua simu ni nini. Sasa akienda aongeze hiyo ujuzi shule, kile inafanyika ataenda atagraduate. Kama hatopata kazi, kazi ile alienda kusomea ni ile apate hela. Kwa hivyo hatojali kujua kama ni hela nzuri ama ni mbaya. Kwa hivyo ipo watu wamesoma wakajua hapa kuna watoto labda huwa wanafuatilia kwa hizi shule zote, wanaangalia who are the best performing students, nani ndio waliweza kufuzu kwa zile points za zile alama za hali ya juu. So kile wanafanya wanawatafuta, then wanarudi wana create very big systems ambazo yani zimepita na wanashikana na wanafunzi tuseme wa nchi tofauti. Kwa hivyo hii ni kitu sio mchezo, ni kitu inaendelea kila mahali kwa ngazi ya juu sana. Kwa hivyo kile naweza sema the government needs to have an upgrade, kwa sababu hawa watoto watarudi kuwe kama time bomb. Sababu mi sina kazi, nimeambiliwa mshahara ya pesa mzuri sana. We should be worried mahali tunakaa saa hizi. Umeangalia kuna issue ya simu na kuna issue ya mobile banking. Saa hii umesikia, unaenda unasikia pesa imepotelea katikati. Ukirudi ukienda kama ni Safaricom wanakuambia hapana, enda CID. Ukienda CID wanakuambia rudi kule Safaricom. Ukirudi wanakuambia hapana, hii fuatilia na pale DCI, maana tunashindwa pesa imepotelea wapi. Kumaanisha kila mtu anafaa akae akijua anaweza fall victim. Kwa hivyo kitu tunahitaji ni hizi sittings ziweze kufanywa.
Ile ujuzi kidogo niko nayo, ile nimeweza kucollect, ile ujuzi wenzetu wameweza kupata, ziweze kuwekwa mahali katikati na waweze kufuatilia kwa hawa watoto ambao wanasomea teknolojia, kuwauliza ni vitu gani wameona mpya ziweze kuongezwa kwa hizi systems tuko nazo hapa. Ukiangalia kampuni nyingi, ukienda utakuta siwezi kusema nataka kukosa kuwa na heshima kwa wakubwa wangu, na waheshimu sana, lakini utakuta labda mtu ambaye ako na umri fulani amekuwa katika ile kampuni ndio yuko pale bado, na unapata vitu zinaenda zikiongezeka upya, kumaanisha huyu mtu anafaa, kuna vitu fulani anafaa aweze kujuzwa. Wacha ashikanishwe na kijana ambaye hana kazi, ili waweze kukaa pamoja kwa ile ofisi, waweze kubadilishana mawazo. Maana kijana atahitaji experience na hawa pia kwa umri watahitaji vitu vipi ambavyo vinaletwa kufanya hivi utapeli. Kwa hivyo naweza sema kitu inaendelea pale ni giza. It's a black market, a black market that does not have a boss, does not have a boss and does not have regulation.
Bila shaka tutakuwa tunarudi kwako utueleze hiyo na Njoroge, kabla utueleze ni vipi ambavyo upanga huu wa ncha mbili unaweza ukatumika kukata upande ambao unafaa na usio wenye kukata watoto katika haswa wakati huu ambapo wako katika likizo. Lakini kabla ya hayo tutaenda tu kwake Jane Mugo ambaye mmeweza kusema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanapokea mafunzo kutoka kwenu. Je, mnawapokeza mafunzo tu maafisa wa polisi na ama vile vile kabisa mimi kama Mkenya tu fulani naweza nikaja kwako na ukanipokeza mafunzo hayo ya kuangazia masuala ya utapeli wa mitandao na mambo kama hayo?
Kwa association yetu ni ile tunaita professional body, na kazi yetu haswa ni kufundisha watu hiyo mambo ya kuzuia na kufanya hiyo ile upelelezi. Na kwa sababu hiyo fraud na corruption inahusika kila mahali, sisi hufundisha kila mtu, kama ni accountant, kama ni auditor, kama ni engineer, kama ni daktari, hata hawa watu wa teknolojia, kwa sababu tunataka kila mtu pale ako anaweza kudeal na hiyo mambo ya fraud na corruption, hata kama sio ile upelelezi, kuzuia. Kwa hivyo tunafundisha kila mtu, hata journalist kama nyinyi hivi vile.
Na hamuoni kwamba kuna hatari ya kufundisha mtu yoyote? Maanake kama mimi sina nidhamu nitakuja nipokee yale mafunzo ambayo mmeweza kutoa, kisha niende nitumie yale mafunzo ambayo nimepata vibaya katika kile kinajulikana kama kucover tracks kwa lugha ya Kimombo.
Ile kitu ya kushangaza sana ni kwamba wale watu hufanya hiyo kazi za wizi, wao sijui wanasomea wapi. Wanasoma na wanajua. In fact, tunasema wanakuanga mbele ya wale wanawazuia. Tunasema kama fraudsters are always ahead. Hata wiki hii ile mafunzo tuko nazo huko Crowne Plaza, hiyo ndio tunafanya saizi. Tunataka kujiuliza ni kwa nini yule mhalifu ako mbele ya yule anatakana kuzuia. Ni mafunzo gani hao wanafanya na zile sisi hatujui. Si wewe utafundisha watu kwamba vile watafanya, wezi wanajua vile watafanya mambo zao. Kile tunataka kufanya ni kuongeza hiyo ujuzi ya kwamba ya kuzuia wezi kuiba. Yeah.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunapunga unyunyu kidogo, lakini usiende mbali. Mengi zaidi ni baada ya muda usiokuwa mrefu, ambapo tutakuwa tunakueleza je, uko salama kule uliko nyumbani kwa sababu ya masuala mazima ya teknolojia ambayo yanaendelea kupiga hatua kila uchao. Usiende mbali.